Yesu Kristo. Mwadhama Protas Rugambwa na waheshimiwa padre, waheshimiwa masista, makatekista na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Natumia nafasi kumshukuru Mungu kutupatia nafasi kama hivi kusanyika katika kituo hiki cha Sala Bernadeta. Kwa kweli tulikuwa na furaha kubwa kusanyika kwa sababu tunatarajia Baba Askofu atatangaza, itakuwa kama kigango. Na kwa kweli ilikuwa jambo la muhimu na jambo la furaha, lakini kidogo, ingawa naomba radhi kwa Baba Kardinali, jambo hilo linanisikitisha kama mimi paroko wa Makokola, kwa sababu kwanza kabisa viongozi wa kituo hiki hawaendi kadri ipasavyo. Risala imeandaliwa vizuri na tumerekebisha, lakini iliyosomeka hapa sio risala tuliyopitisha, na mambo mengine yameingilia kwenye hayo. Hasa niulize tu kwamba kutangaza au iwe kama parokia teule, je, mwenyekiti amekuwa askofu? Sawa. Kwa mambo mengine sijapenda au inaniumiza mimi kama paroko. Jambo lingine, kuanzia kesho hapa Jumapili watakosali misa ataamua paroko, na ile ombi labda askofu atasema kitu kingine, lakini sawa, upande wangu ninakataza. Maana yake paroko au parokia Makokola itapanga atakosali hapo parokia ni nani. Inaeleweka? Asante. Samahani kwa maneno hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo tu leo hatuwasimiki viongozi wetu wa kituo hiki kwa viongozi wa kigango, hatufanyi kwa sababu ya usumbufu kama hayo. Mambo mengine yote yameenda vizuri, imefanya maandalizi mazuri, jitihada mlizofanya ni safi sana, na sisi kama parokia, parokia ni mama, na anapoona watoto wake jumuiya, kanda, kigango zinapokuwa inafurahi, mama atafurahi na sisi sote tutafurahi. Lakini kama tunaona kama kuna vilema katika hali ya mtoto tunaumia. Nadhani imeeleweka. Na leo ilikuwa siku maalum ambapo tunasaidia au tunapongeza nyie kwa sababu ya nimekuwa vizuri, lakini inaonekana kwamba kidogo imeleta shida katikati. Kwa hiyo basi nisamehe kwa maneno hayo, najua yanaleta labda usumbufu au yanaleta machozi au matusi, najua, lakini samahani sana. Basi natumia nafasi hii kumkaribisha Baba Kardinali kwa maneno yake, na yeye anaumwa kidogo, kwa hiyo anataka kuondoka, anatumia dawa pia. Natumia nafasi kuwashukuru nyinyi nyote pia madama, na kushukuru kwa ujio wako na kutusaidia na kutubariki. Asante sana. Sasa karibu sana baba.